Mwenge wa Uhuru umemaliza mbio zake mkoani Tabora ambako ulikimbizwa kwa umbali wa zaidi ya kilomita 900 na kupitia jumla ya miradi 44 ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 9. Ukiwa mkoani Tabora, mwenge huo umeweka mawe ya msingi, umezindua na kutembelea sekta ya elimu, afya, kilimo, miundombinu, vijana, wajasiriamali na vilabu vya kupinga rushwa mashuleni. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Miradi 44 yenye thamani ya shilingi bilioni 9 milioni 207 720,213.
Hatimaye Mwenge wa Uhuru mwaka huu umehitimisha mbio zake katika mkoa wa Tabora baada ya kukimbizwa umbali wa zaidi ya kilomita 900 na kupitia jumla ya miradi 44 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 9.
Mchanganuo wa gharama za miradi iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru 2015 ni kama ifuatavyo. Serikali kuu mchango wake ni bilioni 5.
Mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Tabora Suleiman Kumchaya.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora, naomba nikukabidhi mwenge huu ukiwa salama, unameremeta, unang'ara, pamoja na wakimbiza mwenge kitaifa. Kwa heshima na taadhima kubwa, naomba nikukabidhi mwenge huu.
Kwa niaba ya mkoa wa Kigoma na kwa niaba yangu binafsi, kwa heshima na taadhima na kupokea mwenge wetu wa uhuru kwa heshima zote, tutaahidi kulinda na kuenzi mwenge wa uhuru.
Mwenzangu Doto Elias kutoka Kigoma anatujuza mwenge huu wa uhuru utakimbizwa katika umbali gani na utapitia jumla ya miradi mingapi pale katika mkoa wa Kigoma.
Wahisani na wadau wa maendeleo bilioni 1 milioni 781 laki 5 5,420. Wananchi milioni 990 ya malaria, wekeza katika maisha ya baadaye, chini ya kauli mbiu tokomeza malaria.
Katika mkoa wa Kigoma, Mwenge wa Uhuru utapitia miradi 52 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 19.
Zoezi
Katika mkoa wa Kigoma, Mwenge wa Uhuru utatembelea jumla ya miradi ya 52 yenye thamani ya shilingi bilioni 19 872 milioni 444,964.
la uandikishaji wa wapiga kura katika mkoa wa Tabora limeshakamilika.
Katika miradi hiyo mchango wa serikali ni zaidi ya shilingi bilioni 12 na wahisani wamechangia zaidi ya shilingi bilioni 6.
Lengo la uandikishaji lilikuwa ni 1,120,135.
Hali kadhalika wananchi nao wameweza kuchangia uwezo wao katika maeneo mbalimbali.
Wananchi walioandikishwa ni 1,083,926 sawa na asilimia 97.
Pia ukiwa katika mkoa wa Kigoma, Mwenge wa Uhuru pia utaweza kuzindua kuwekea mawe msingi pamoja na kufungua miradi mbalimbali ya maendeleo.
Mkoa unaendelea na jitihada za uhamasishaji wa wananchi kujitokeza
Kutoka hapa katika makabidhiano ya mwenge kati ya Tabora na Kigoma, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
na 18,000, jumla ni bilioni 9 milioni 207.